Una uzito wa 70 na kuendelea. Ukiwa na uzito mkubwa, utakapoanza kuongeza makalio na hips, uzito wako utazidi kupanda. Makalio yanakuja na uzito wake guys. Na kingine, hakikisha hauna mafuta mengi tumboni. Kama bado una mafuta mengi tumboni, unapunguza kwanza mafuta. Ukishapungua vizuri mafuta, itakuwa rahisi kwako kuanza kuongeza makalio na hips. Labda kama utaenda kufanya mazoezi ya kutumia vifaa gym, hapo ndipo utaweza kupunguza tumbo wakati unaongeza makalio kwa wakati huo huo. Ila mazoezi ya nyumbani hayana resistance kubwa sana. Hii utajikuta mwisho wa siku unaongezeka makalio ndio, lakini na tumbo pia litaendelea kuongezeka. Ndio maana tunashauri kwanza upunguze mafuta ya tumboni vizuri. Ukishapungua, nitakukaribisha katika video ya siku ya leo. Bye bye. Well, kwa wale ambao ni wembamba, hawana mafuta mengi tumboni, au wale ambao watafanya mazoezi gym, whatever, wale ambao watahusika na video ya siku ya leo iko hivi. Unajua raha ni kwamba mwili wako unaweza ukautengeneza au ukaushape vyovyote vile ambavyo unataka pale tu utakapofanya mambo sahihi. Misuli ina uwezo wa kukua na pia mafuta yana uwezo wa kuongezeka. Hatuwezi kudhibiti mafuta yaongezeke sehemu gani katika mwili wetu, lakini tuna uwezo mkubwa sana wa kudhibiti misuli ikue sehemu gani katika mwili wetu. Na ndio maana kwa kufanya mazoezi ya makalio na hips una uwezo mkubwa wa kuongeza uzito wa misuli maeneo hayo. Lakini mafuta ukila tu bila kufanya mazoezi utaongezeka sehemu yoyote ile. Misuli ukifanya mazoezi utaongezeka ambapo umefanya mazoezi. Na ndicho ambacho nitakuelekeza katika video ya siku ya leo ili upate matokeo mazuri. Uache kuhangaika kwamba mbona mimi kila nikifanya mazoezi naongezeka tu tumbo. Hapana, kuna vitu ambavyo unatakiwa vizingatie uanze kuona matokeo ambayo unahitaji kuyaona. Okay. Kitu cha kwanza ni tengeneza plani nzuri. Mazoezi ya makalio na hips tunafanya mara 3 hadi 4 kwa wiki, na hizi siku hazifuatani. Unaweza ukafanya Jumatatu, ukafanya tena Jumatano, ukafanya tena Ijumaa, ukafanya tena Jumapili. Yaani unaruka siku moja moja. Ukifanya kila siku utakomaa, hapatakuwa. Zile siku ambazo hufanyi mazoezi ndio siku ambazo mwili wako una recover na makalio yako yanakuwa. Okay? Kwa hiyo tengeneza plan kwamba siku gani na siku gani mimi nina muda mzuri wa kufanya mazoezi. Lengo usije ukapata kisingizio au usifanye au ukashindwa kufuatilia kitu kwa muda mrefu. Yaani tengeneza plan ambayo uko very comfortable kuifuata, una uhakika hizi siku siwezi nikazikosa. Then siku zingine labda Jumanne na Alhamis zinakuwa ni siku za kufanya mazoezi ya tumbo. Kwa hivyo unapokuwa unaongezeka makalio na hips, basi usije kuongezeka mafuta yoyote tumboni, kwa sababu tunajenga misuli tu kwenye makalio na nini na hips. Then ukisha plani vizuri ni siku gani ambazo uko tayari kufanya mazoezi na una uhakika wa kufanya mazoezi, andaa nguo zako za mazoezi. Ukivaa nguo nzuri katika kufanya mazoezi zitakuwa zinakupa motisha. Yes, zinakupa motisha. Ukivaa unajisikia okay, sasa najisikia kufanya mazoezi hivyo. Na kama utatumia vifaa basi hakikisha umeandaa. Yaani in short, fanya maandalizi ya vitu ambavyo ni vya msingi pale utakapoanza kufanya nini mazoezi. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi zaidi ni chakula. Unapoongeza makalio na hips unatakiwa ule vyakula vyenye protini nyingi, vyakula vyenye calories nyingi uweze kuongezeka kwa haraka. Kama hauvifahamu vyakula hivi ambavyo unatakiwa kukifanya, andika tu vyakula vya kuongeza makalio na hips, malizia mwishoni na Joan. Ukiandika kitu chochote na Joan, video zote ambazo nimezielezea kuhusiana na hiko kitu zitakuja. Ukishajifunza vyakula hivi vya protini, kinatakiwa hichi nyama, samaki, kuku, dagaa, maharage. Ukishaviangalia vile vyakula vyote, sasa chagua kipi kwako kinapatikana. Ukishajua hiki kinapatikana na bei yake naweza nikaiafford, hata nikifanya hii program kwa miezi 3 nitaweza. Andika pembeni vyakula vyote ambavyo una uwezo navyo. Njoo angalia vyakula vya wanga, vyakula vyenye wanga nzuri ni vipi? Joan kasema unaviangalia pale, unaviorodhesha pia, unafanya hivi naweza nikavinunua. Nimeelezea mkate brown, nimeelezea magimbi, viazi, ndizi. Sasa katika hivyo vyakula kipi kinapatikana kwako? Na je, kipi unaweza ukakiafford ukanunua kwa muda? Vyakula vya mafuta, okay, parachichi ni nzuri, karanga mbichi ni nzuri, korosho ni nzuri, almonds ni nzuri. Je, hivi vyakula unavifahamu vyote?
Kama unavifahamu vinapatikana vyote, andika. Ukishaandika vyakula vyako vya kutosha, maanake kwenye kuongeza makalio na hips unatakiwa kula sana, yaani hicho unatakiwa ujue kwamba umeshaandika vyakula vyako vya kutosha. Kafanye manunuzi vile ambavyo unaweza. Kama huwezi kununua samaki, nunua dagaa wa kutosha, wale dagaa nyama wazuri tu, nunua maharage, nunua tray la mayai pale. Vyakula vyako vyote vikisha kuwepo, unaweza sasa ukaenda ukaanza sasa kufanya mazoezi. Okay, na unapoanza kufanya mazoezi pia kuna kitu cha msingi sana unatakiwa kuzingatia. Anza kwa mazoezi rahisi. Usianze tu ili mradi mazoezi umeyaona haya yanaongeza makalio, hii ni dumbbell, nimeona gym, basi naanza kunyenyua. Hapana, anza kwa mazoezi marahisi taratibu, ongeza kadiri mwili wako unavyostahimili. Unaenda gym mara ya kwanza unakutana na dumbbell ndio unaiona mara ya kwanza, then unachukua kilogramu 10 unaanza kufanya mazoezi. My dear, hii itakukost. Unaweza ukauma miguu mwezi mzima. Kwa hiyo anza kidogo kidogo. Nakumbuka upuzi nishai kufanya. Kama unafuatilia channel hii kwa makini utatambua kwamba mimi vitu vingi ninavyoeleza ninyi ni vitu ambavyo na experience navyo, ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nimevifanya. Upuzi mmoja, siku moja nilienda gym baada ya kuto kufanya mazoezi mwezi mzima. Kuna kaka mmoja huwa anapenda sana kufanya mazoezi na mimi. Hiyo siku nilikuwa nafanya mazoezi ya miguu of course. Akaniuliza, Joan, tunaweza tukafanya wote mazoezi, nasikia whatever mvivu hivyo hivyo. Ili tufanye wote nimpe nini? Motisha. Nikasema okay sawa. Sasa nikiwa nafanya mazoezi na mtu, yaani unajikuta ile una munkari, huwezi kustop. Nikawa nafanya mazoezi natumia uzito mkubwa na nilifanya mazoezi sana. Wakati najua kabisa ile ndio ilikuwa ni siku ya kwanza. Kilichonitokea ni kwamba miguu iliniuma kupita kiasi. Of course maumivu ya miguu utayapata, lakini ni kupitiliza. Yaani hata ukinyanyua mguu kwa ajili ya kufanyisha zoezi, yani ni maumivu yaliyopita, yani yaliyokithiri. Na nilikuwa najua kabisa sio vizuri. Kwa hiyo nataka tu nikwambie na wewe ambao ni mpango wa kuanza kufanya mazoezi, anza kidogo kidogo. Haya maumivu yatakufanya usiendelee tena na mazoezi. Unaweza ukaacha kabisa na usirudi tena kwenye mazoezi. Okay? Hata kama unafanya mazoezi ya nyumbani, ukianza na mazoezi ya dakika 10, mazoezi marahisi, unaongeza kadiri siku zinavyozidi kuendelea. So siku ya kwanza tu mazoezi ya kuongeza makalio dakika 30. Unaamka kesho kuna hamu tena ya mazoezi. Anza kidogo kidogo, uwe comfortable, uyapende mazoezi, ufanye kwa muda mrefu, ufanye vitu sahihi, upate matokeo mazuri, upate shape nzuri. Unajua guys, hamna kitu kinachonifurahisha kama message zenu za watu waliofanikiwa. I feel so happy, so blessed to have you guys. Kwa hiyo ndio maana najaribu kuambia kila detail, hata kama ni ndogo kiasi gani, najua mchango wake, najua ukubwa wake, najua impact yake, ndio maana nawaelezeni. Kwa hiyo jitahidi ufuatilie kwa makini, na kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, nadhani huna sababu za kuto kusubscribe. Hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili kila mara ninapoweka video mpya usipitwe. Na kama unahitaji zaidi video zingine, nielezee makalio na hips au kuongeza mwili wa chini kwa jumla au whatever vile ambavyo utataka wewe. Hakikisha una like video hii ili nijue ni video gani mnazihitaji zaidi, kwa sababu kila mtu anaweza katengeneza muonekano wake kama ambavyo anataka. Kama unataka makalio makubwa sana, basi utaongeza chakula na utaendelea kufanya mazoezi kwa muda ambao unataka. Kama unataka kifiga fulani hivi cha kimodomodo, makalio yako yani shape fulani hivi ya basic ndogo ndogo, pia unaweza kwa kupunguza kiasi cha chakula na kumaintain mazoezi yako. Well guys, kwaherini, tuonane katika video zijazo, bila kusahau wanaohitaji program kamili za kuongeza makalio na hips wanitafute kupitia WhatsApp, na pia ni follow Instagram kwa video zingine nyingi zaidi mbali na YouTube. Guys, you know what? Love you so much. Bye bye.